Yes, kwenye mchongo nafasi ya tano tuko na Costa Titch, umeshanielewa bana eh?
Yeah.
Tunamzungumzia star ambaye tayari ameshapoteza maisha, umenielewa bana, na familia yake wameweza kuthibitisha hilo. Tutakuja kuzungumzia kuhusiana na familia yake, lakini moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa na vyombo mbalimbali vya habari ni kwamba Costa Titch alikuwa na historia ya kuumwa ugonjwa wa kifafa ambao kitaalamu unaitwa epilepsy, umeshanielewa bana, ambao ni ugonjwa sugu wa ubongo unahusisha mtu kupata mshtuko kutoka kwenye ubongo na kusababisha degedege au kuanguka. Sasa Costa Titch akiwa kwenye stage alidondoka mara ya kwanza, alafu mara ya pili yule ambaye alikuwa yuko naye pale kwenye performance akamnyanyua, umeelewa? Baada hapo alivyosimama, yes, tukaona tena amedondoka. Mwisho wa siku hicho ndo kimekuwa kama chanzo cha mauti yake. Sasa tunataka tuzungumze hapa na daktari, tuko naye vizuri kabisa kwenye line, anaitwa Dr. Godi ambaye atajitambulisha vizuri kabisa na kuzungumzia ugonjwa huu wa kifafa. Je, mtu anaweza akadondoka na kuamka tena? Umeelewa eh?
Yes.
Bana Dr. Godi, karibu sana, uko live kupitia The Best Show Msingi Burudani.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndio, tunakusikiliza vizuri kabisa na kikubwa tunataka tutambue kuhusiana na ugonjwa wa kifafa unakuwaje?
Kwanza kabisa kwa majina anaitwa Dr. Goldian Daudi, mganga mfawidhi kutoka kituo cha afya Keni Rombo. Ugonjwa unapoongelea ugonjwa wa kifafa ni hali ambayo inamtokea mtu kwa ghafla sana, lakini ni zile seli ambazo ziko kwenye ubongo zinashindwa kufanya kazi kama inavyotakiwa, ambayo inampelekea sasa mtu kubadilisha aidha namna ya tabia yake inaweza ikabadilika, lakini pia muondoko wake ukabadilika, lakini pia namna ya kujisikia, wanasema feelings, ile sense ya kufeel nayo inaweza ikabadilika pia, lakini pia hata ile hali yake ya ufahamu inakuwa pia sio ile hali ya ufahamu wa kawaida. Kwa maana hiyo ni hali ambayo inaweza ikamtokea mtu aidha mara moja au mara mbili ndani ya masaa 24.
Ndio.
Kwa hiyo ni hali ambayo inatokea kwa ghafla sana, na ni hali ambayo inakuwa ni kama ugonjwa ambao aidha mtoto anaweza akawa amezaliwa nao mpaka akawa katika hali ya utu uzima. Kwa hiyo ni ile tu hali za zile seli za ubongo zinashindwa kufanya kazi au kucontrol behavior ya mtu anapotakiwa kuishi na namna ya kufikiria, lakini pia namna ya muondoko wake na mambo mengine kiutaalamu.
Asante sana Dr. Godi. Tunataka sasa kufahamu kwa undani kabisa vipi ugonjwa wa kifafa unapelekea, umesema mtu saa nyingine kubadilisha hata utembeaji, yawezekana mtu tu asiwe labda anaanguka, si ndio eh? Sasa tukirudi kwa upande mwingine, je, sasa mtu ambaye wa kifafa sasa ambaye labda anaanguka, je, ana uwezo wa kuanguka mara ya kwanza na kuamka?
Ndiyo kabisa, inawezekana kama nilivyosema. Hii hali inaweza mtu unakuta unasema kuna episode zinakuwa zinajitokea, yaani ndani ya masaa 24 unaweza kuta mtu anapata episode kama ya kwanza, ya pili na ya tatu, zinatofautiana tofautiana. Yaani mtu anaweza akapatwa na hiyo hali mara moja akachukua kama dakika 2 au 5 akarecover, lakini baadaye tena ikamtokea tena. Sasa kama yuko sehemu ambayo mtu hajui kama mtu ana hali hiyo ni kifafa hiki, anaweza kaona labda mtu ameanguka tu ghafla, akateki hivi tu akamnyanyua, akaendelea labda na mambo mengine, akafikiria labda yule mtu labda ameteleza tu akadondoka, kumbe ni ile hali imemkuta. Kwa hiyo ndani ya kipindi hicho anaweza akadondoka akarecover within some minutes au some hours, alafu tena baadaye tena ile hali ikarudia tena. Kwa hiyo kuna kuwepo na several episodes. Kwa hiyo lazima mtu kama ana hiyo hali ajulikane, kana kwamba ikishamtokea hiyo hali mtu ajue kabisa hii kitu fulani kimemtokea. Sasa wakati amekuja kurecover, ukae naye chini umpe rest na uangalie sasa kama kuna matibabu ya kumpa na nini. Kwa hiyo lazima uwe take hizo precaution kwamba huyu mtu tayari ana hiki kitu, ana kifafa, ameshapata episode, ameanguka mara ya kwanza, lazima kuna muda yaani inaweza ikachukua minutes au some hours, kama masaa au dakika, akaamka tena. Sasa akiamka anaweza akaamka na wenge, kwa sababu ile level yake ya ufahamu nayo imebadilika, lakini bado pia naye akawa hajisikii chochote.
Okay.
Kama alivyosema, feelings zinabadilika, movement, ile level ya ufahamu, consciousness, zote zinakuwa zimebadilika. Kwa hiyo inawezekana kabisa.
Yes, Dr. Godi, hebu tuambie ukiachana na hiyo huduma ya kwanza ambayo unataka kumpatia labda mtu mwenye kifafa ambaye ameanguka ukampumzisha, kuna huduma gani nyingine ambayo mtu anaweza akampatia tukiachana na hiyo hapo kwa ajili ya kuokoa maisha sasa?
Sasa kwa kabisa kama hiyo ikishamtokea, lazima hiyo hali saa nyingine inakuwa provoked na vitu fulani fulani. Labda anaweza kawa kama kwenye hali kama ya moto, au labda ameona maji au nini, akajikuta ile hali ndio imemfanya ikaprovoke hicho kifafa kikatokea. Kwa hiyo lazima ukishampa rest umtoe maeneo ambao alikuwepo, kama ni kwenye moto, kama ni kwenye kelele nyingi, au kama ni kwenye maji, basi umtoe umpeleke pembeni. Lakini pia position yake lazima umwangalie kama anahema vizuri, upumuaji wake. Kwa mfano saa nyingine wanakuwepo na ulimi, saa nyingine unaweza ukawa umerudi nyuma, kwa hiyo umeziba njia za hewa. Kwa hiyo lazima uangalie vitu vyote. Ukishampa rest umemweka pembeni, lakini umeshamuondoa kwenye ile tukio au lile eneo ambalo lilimsababishia hiyo hali ikatokea. Alafu uanze kumwangalia upumuaji wake ukoje, je, anahema vizuri, ulimi uko sawa, na vitu vingine kama hivyo.
Bana, tunasikiaga mara kibao hata unajua kwenye ile mitaa mitaa bana, mtu akifafa kidondoka hautakiwi kumgusa, mwacha hapo hapo. Je, hilo limekaaje?
Hapana, mtu akifafa akidondoka sana sana, kitu ambacho tunatakiwa kufanya, hautaki kuzuia ile movement anazozifanya yeye. Labda kama amekakamaa au anafanyaje, anarusharusha miguu, ile haturuhusiwi kuzuia hivyo. Lakini kitu unachotakiwa kuangalia, umwangalie position yake, wanatakiwa walaze upande ili kuzuia sasa hiyo ulimi kurudi nyuma. Lakini pia kama kuna mate ambayo yanatoka mengi sana, yanakuwa ni rahisi kudondoka chini na kutoka nje, yasiingie kwenye njia za hewa, yakaziba njia za hewa. Kwa hiyo sio kwamba hatutakiwi kumfanyia chochote, lakini zile movement ndio tunazosema uweze ukamshika ukang'ang'ana naye asifanye hivi asifanye hivi, hizo unaweza ukawa unamwangalia, lakini wewe umemweka kwenye mazingira ambayo ni salama, aidha kwenye moto umemweka pembeni, au kama ni kwenye maji umemtoa, au kama ni kwenye sehemu yoyote ambayo ni mbaya hatarishi, kuna vitu ambavyo vinaweza vikamgonga akiwa anafanya hizo movement za mwili mzima, unamsogeza na vitu ambavyo vitaweza vikamuumiza. Kwa hiyo ukamwacha tu mtu akaendelea hivyo, hapo unamwona kwa sehemu hatarishi ukasema nisimguse. Hapana, unatakiwa uhakikishe kwanza upumuaji wake, unatakiwa uhakikishe kama ana mate ametoka mengi sana mdomoni, anatoka nje na arudi ndani kumzuia kwa ajili ya upumuaji.
Dr. Godi, tukiwa tunamalizia, umezungumzia ni ugonjwa ambao unatokea kuanzia kwenye hizo seli huko za ubongo na vitu kama hivyo. Umesema mtu anaweza akazaliwa nao. Je, kuna mtu ambaye inawezekana hajazaliwa na ugonjwa wa kifafa akaja akaupata akiwa ukubwani?
Inawezekana, au labda wale ambao wanakuja kupata matatizo labda kama ya ajali, matatizo ya ajali alafu akaja akaumia sehemu za kichwa, hiyo pia nayo inaweza kuja kumpelekea baadaye akaja kupata hiyo hali ya kifafa. Lakini pia saa nyingine mtu unaweza kuwa unapata uvimbe kwenye ubongo ambao kwa unakuwa taratibu taratibu, hata huo nao pia unaweza kwa kusababishia. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikasababisha pia.
Asante sana Dr. Godi.
Sawa sana, sana.